Sawa, mimi nimekuelewa. Ila nadhani hanijui vizuri. Anavyotaka mimi nataka. Sawa shemeji, ngoja mimi niende.
Baba,
Naam mwanangu.
alafu kile kitu nilichokuwa nataka kukuambia nimeshakikumbuka. Yule mama aliyekuja siku ile alioniachia maagizo yako amesema kuna mtoto wake wa kike amerudi kutoka masomoni. Ingefaa zaidi ningekuwa rafiki yangu.
Aisha, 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 naona unataka kunipanda kichwani sasa. Nimeshakwambia sihitaji uwe na urafiki wa mtu na mtu yoyote ama jirani yoyote mwanangu. Kwa nini hutaki kunielewa? Shida yako nini? Eh? Wewe umerudi hapa kipindi hiki cha likizo, ndio muda wa kukaa na baba yako sasa hivi tuenjoy maisha. Nini mwanangu unataka? TV hiyo hapo. Ukiwa na shida unakaa hapo unaangalia TV, taarifa habari, cheza game, kila kitu. Bado unataka tena marafiki, marafiki. Ya kutafutia rafiki kama nani? Na kwa nini anakufuatafuata?
Samahani kama nimekukosea. Sitokuuzi tena.
Mimi nakupenda sana mwanangu. Wewe ndio mwanangu wa pekee. Sasa nisikilize mwanangu. Wewe hapo unatakiwa utulie, upumzike, pumzisha akili yako. Umeelewa mama? Mimi natoka. Naenda katika mizunguko yangu. Baki hapa ndani, pika chakula. Eh? Au leo mwanangu leo nikuletee kuku leo mzima umsosomole.
Hapana baba, lakini ingekuwa vizuri ningekuwa na rafiki pia. Unaona kukaa hapa peke yangu nyumbani ni uvivu tu muda wote, yani hata TV yenyewe kuangalia nachoka kuangalia.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi swala lako. Sitaki ukasirike mwanangu.
Sawa.
Eh, asante. Ah, baadaye mama eh.
Shemeji, huu mguu ni wa kwako.
Au sio? Lakini si ndo tumekutana hapa shemeji?
Sawa. Shemeji, mimi ombi langu hili moja. Nilikuwa nataka nijue anapoishi mke mdogo wa Zomboko ni wapi?
Kubwa kuliko shemeji. Unajua haya maisha yenu na mume wenu mimi yasije kunipa shida. Sawa? Maisha ya Zomboko na wewe na mke wake mdogo. Mimi nakiri kweli nilikuwa mshenga kwenye ndoa yake. Lakini baada ya kumaliza shughuli zangu za ushenga na yule bwana akapata mkewe, mahala pa kwenda kuishi yeye na mkewe mimi sihusiki. Hilo swala linapaswa umuulize mumeo, yeye ndio mwenye kujua. Sijui unanielewa vizuri.
Achana. Maji umeyavulia nguo, shati lazima uyaoge. Si unanielewa? Kipindi unakuwa kihelehele kwa ukoadi kwa Zomboko, hukuyajua kama baadaye itatokea.
Kwanza shemeji, naomba tuheshimiane. Mimi sio kuwadi, mimi ni mshenga.
Mshenga ni kuwadi tu, haina tofauti. Ukubwa kwamba ile ndoa, ile nyingine sio ndoa.
Kwanza nashukuru kwa kutambua kwamba ile ni ndoa halali. Sasa basi, usichokijua au unachotaka nikufahamishe, swala la maisha ya Zomboko na mke wake mdogo, kamuulize Zomboko, sio mimi. Usitake kunikaangia mbuyu mimi ili nionekane kwamba mimi ni mbaya kwa Zomboko na kwenu. Wewe ni mkewe bwana Zomboko na yule kule ni mkewe bwana Zomboko. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Mwenye jukumu la kuwapatanisha ninyi na kuwakutanisha Ni mume wenu.
Sikutaka kupatanishwa. Nilichotaka ni kujua kwa mke wa Zomboko mdogo ni wapi. Na umekataa. Basi mwenyewe nitajua jinsi gani ya kufanya mpaka nitapata wapi anapokaa wewe. Ila wewe unapajua, ila ni mnafiki tu. Sasa ili ni mwana kulitafuta mwana kulipata. Lishakupata ili unalo baba, upo. Kama ulizoea uko wadi utakutokea puani. Lako hilo baba.
Wacha wewe.
Hey.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Shikamoo.
Marahaba. Kwema?
Kwema.
Ndio binti. Hivi huyu mama Zawadi nimemkuta?
Mama Zawadi hayupo.
Ametoka.
Katoka kaenda feri.
Anarudi muda gani?
Swala la kurudi huo ni uongo. Maana akitoka feri anapitia kule kule anapofanyia biashara yake.
Sasa akirudi mwambie Pachana alifika. Na juzi nilipita. Nilimueleza shida yangu kwamba ninahitaji msichana wa kazi. Na yeye aliniambia kuna binti ambaye ataongea naye then atanipatia majibu. Ina maana leo nipitie kupata hayo majibu. Sasa kwa kuwa hayupo, naomba mfikishie hizo salamu.
Msichana wa kazi? Mimi ujumbe huo aliniachia.
Ndio.
Aliniambia kila kitu.
Alikuachia maagizo na alikwambia hizo habari.
Ndio.
Vipi, ameshampata huyo msichana?
Msichana mwenyewe ndo mimi hapa.
Oh.
Ndio.
Nashukuru sana.
Ndio.
Nashukuru sana, najikuta ni mwenye bahati. Basi sasa kwa kuwa yeye hayupo.
Ndio.
Na yeye ndio tulikuwa tumekubaliana.
Ndio.
Siwezi nikakuchukua wakati yeye hayupo. Ila tu mwambie kwamba kesho asubuhi nitafika hapa.
Sawa baba, karibu.
Haya, asante sana.
Karibu eh.
Nashukuru sana eh.
Jisikie upo nyumbani.
Asante sana mwanangu. Haya, asante sana mama.
Haya.
Kuna jambo ambalo linanichanganya sana na limenifanya mpaka nikutafute kwa sababu siko sawa na jambo hilo. Swala la Zomboko kuoa mke wa pili mimi inanichanganya sana. Kwa hiyo ndio maana nimekutafuta wewe.
Kwa hiyo ulikuwa unahitaji ongeze mke wa tatu ama?
Unaita jokes kwenye kazi, si ndio?
Sio jokes. Wewe unatakaje?
Hilo ndio nilikuwa nalitaka nizungumze kutoka kwako kwamba natakaje. Ninachokitaka mimi, nataka umfuatilie Zomboko kila hatua anayopiga, kila kitu anachokifanya. Naamini katika mizunguko yake yote lazima ataenda kwa mke mdogo. Nataka nipajue pale anapoishi huyo mwanamke.
Wewe umejipangaje?
Nitakupa milioni 1. 500,000.
Ongeza 500,000.
Kazi imenishinda.
No, no, no. Sawa, nimekubali. Tafanya kwa hiyo hela.
Sawa. Mimi nadhani katika hili hatuna tena ku discussion hapa.
Toa kianzio.
Kianzio nitatoa pale nitakapoona mwendelezo wa kazi unavyoenda.
Sawa.
Pesa sio tatizo. Tatizo ni kazi.
Sawa. Hamna shida. Nitafanya kazi yako. Na nitaianza sasa hivi.
Yaani ikiwezekana mimi hata kesho, hata leo, hata sasa hivi tunavyozungumza kama alivyosema. Sawa.
Basi hamna shida. Naomba namba mmeo.
Namba mume wangu?
Kuwa na amani. Kuwa na amani.
Naomba kusisitize katika hili.
Ndio.
Vitu tulivyozungumza baina yangu mimi na wewe ni siri baina yangu mimi pamoja na wewe. Na uangalie kwamba mimi nimekuletea kazi hii. Basi ipo siku nitamletea kazi mtu mwingine kwa ajili ya kufanya kazi yako. Kwa hiyo naomba iwe siri kati yangu mimi pamoja na wewe.
Sawa, kuwa na amani.
Shukrani.
Zingatia hilo nakwambia.
Sawa.
Mimi sijakubaliana na kitu chochote kile. Maana naona ndugu yako mimi simuelewi. Yaani sasa hivi kwangu anafanya kama chooni. Akiingia mara moja akitoka ndo basi. Amekuja juzi, leo hii siku ya tatu sijamuona tena nyumbani. Sasa mimi naomba kaa chini na mwenzio mwambie. Nikinyanyua mimi miguu yangu nikienda kwake, nadhani mnanijua, patachimbika mule ndani. Kama yeye wanaume umemshinda, uongozi umemshinda na ukubwa hauwezi, basi wewe mpangie mamlaka ya kuyafanya.
Shemeji, unajua kuna vitu vingine havihitaji hasira wala papara. Na siku zote Waswahili wanasema hasira hasara, na haraka siku zote haina baraka. Unaona? Hili swala mbona shemeji yangu linazungumzika? Kwa nini unataka kulichukulia hasira alafu ulikuze liwe kubwa wakati jambo lenyewe limeshakuwa dogo? Eh? Na kingine shemeji yangu, inabidi utambue kwamba yule bwana alilifanya hili jambo kwa kukurupuka yeye. Hakumwandaa mkewe. Wewe mwenyewe unaona siku yetu tulipokwenda pale kitimtimu chake. Eh? Sasa leo wewe utoke hapa mguu mosi mguu pili, toka nyumbani kwako uende paka kwa yule mama pale. Kweli patanoga?
Shemeji, hamna cha kuzungumzika. Kwa hiyo nataka kusema yeye kakubaliana na swala la mke wake kukaa miezi 6 bila kuja kwangu? Au yeye kama mwanaume anashindwa kupanga zamu, leo hii uniambie mimi nivumilie, nikae tuongee niongee nini? Yeye kama mwanaume ndio ilibidi atoe kauli ya mwisho. Kwa hiyo tuseme yaani mpaka leo anamaanisha kwamba kakubaliana na mwanamke wake kukaa kwake miezi 6 bila kuja kwangu.
Shemeji, tambua wewe ni mke. Tena ni mke wa halali kabisa kidini na kwa Mwenyezi Mungu inastahiki. Ila kosa alilolikosea mumeo kuto kumshirikisha mkewe mapema. Unaona? Na mimi bado naendelea kukunasihi shemeji yangu. Jaribu kujenga imani na subira. Kila kitu kitakuja kukaa sawa shemeji. Kwani papala ya nini?
Sawa. Hapa sasa napata jibu. Kwa nini nyinyi mkupwa mtaki mimi naenda kwa mke wake? Au yeye alikuwa hataki mimi niende kwa mke wake? Yaani inamaanisha kwamba Zomboko yupo chini sana ya mkewe. Sasa basi, kama yeye kanyweshwa maji ya mwanandani, kwangu mimi hiyo dawa itaruhusu.
Unajua shemeji, haina haja ya kutumia nguvu kubwa sana. Kama nilivyokutangulia kukwambia, kila kitu kinaenda kwa hatua. Hebu jaribu kupunguza munkari. Eh? Kwa nini unataka kulifanya jambo liwe kubwa zaidi wakati hatua zenyewe zilizobaki hata 20 hazifiki? Umeelewa shemeji yangu?
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila nadhani hanijui vizuri. Anavyotaka mimi nataka. Sawa shemeji, ngoja mimi niende.
Lengo langu la kuja hapa ni lile lile. Usijisaulishe na wala usione mimi kuja hapa kwako kwamba nimeipapenda hapa au napenda kukaa kila saa na kuonaona. Hapana. Kwanza huyo aliyotoka hapa ni nani?
Wewe umemwona ni nani? Si mwanamke yule? Au umekutana na mwanaume?
I like it.
Yaani ni mwepesi wa kujibujibu. Ndio hivyo hivyo ulivyomshawishi kakaangu ujinga kwenda kuoa mke mwingine.
Alafu Mwasiti, shika adabu yako. Maswala ya kakako Zomboko kamuulize yeye na wanawake zake. Kakaako mimi sikumshawishi, bali yeye mwenyewe alijishawishi yeye na nafsi yake. Na unapokuja hapa kwangu, tafadhali njoo kwa adabu na heshima na taadhima, iwe msikitini, kanisani, sokoni, gesti, sijui wapi, vichakani. Yeye ndio mwenye mamlaka ya kujua mke wake yuko wapi. Na wewe ukitaka kujua kwamba wifi yako yuko wapi, mfuate kaka yako akueleze ukweli, sio hapa. Sio, unanielewa vizuri?
Yaani unaonekana ni mshauri mzuri kweli, ndio maana umempotosha kaka yangu. Hiyo habari ya mimi na wewe kuwa ndugu imeisha zamani. Toka ulivyomwambia kaka yangu akaoa mwanamke mwingine, udugu mimi na wewe umekufa.
Kwa hiyo unakufanyaje? Umekuja hapa unataka kuniambia nini?
Ninachotaka kukwambia na ninachotaka kujua ni wapi anapokaa yule mwanamke.
Hayakuhusu. Kamuulize kaka yako wapi alikomuweka mkewe. Mimi sipaswi kujua na sipaswi kukueleza. Wewe ni mtoto mdogo sana Mwasiti, hata ziwa halijakatika bado. Sasa nakusubiri, na ndipo utakapokuja kujua kwa nini nyoka aliamua kumpa miguu jongoo kisha yeye akaamua kutambalia tumbo. Unaweza kwenda.
Ila ukiona mguu wangu tena umekuja hapa, ukate au nitie polisi. Atakuja huyo bosi wako umeficha siri zake. Atakuja kukuelezea nilichokifanya kutokana na upuuzi wenu mnaoficha. Sijui umenielewa hapo chawa bosi? Mimi sitaki tena kuongea na kile kiumbe. Maana tunapoelekea tutazidi tu kugombana.
Sasa tunafanyaje?
Wifi yangu, cha kufanya kipo. Alafu kwanza nazidi kuchanganyikiwa. Nimemkuta yule mtu kwa Pachana na Pachana amekataa kata kata kuniambia yule mtu ni nani.
Yaani wewe usichokijua. Pachana ndo koadi wa kila kitu. Kuanzia uchumba mpaka ndoa imeingia. Pachana anahusika na kila kitu unachokiona. Unahisi anaweza kukwambia anakaa wapi? Hawezi.
Basi dawa yao mimi. Unajua hapa tufanye nini? Hapa ni kwenda tu kwa mganga.
Kwa mganga? We, sijawahi kwenda kwa mganga toka nizaliwe. Na kwenye ndoa yangu sijawahi kusubutu hata siku moja kwenda kwa mganga. Naanzaje?
Fanya nini? Nishakwambia wifi yangu. Yaani atakiwa hii ndoa ivunjike. Na ikishindwa kuvunjika kwa njia tunazozitumia, tunachuma dhambi. Bora tena ile mimba yule mwanamke itoke. Si ndio inamtia jeuri?
Lakini mimi mwenzako siwezi kumloga mume wangu kabisa, siwezi. Yaani siwezi kumloga Zomboko ninapompenda.
Unajua kabisa yule ni kaka yangu na ndio mtu pekee ninayempenda. Kwa hiyo siwezi kukupeleka kwa mganga kwa ajili ya kumroga au kumzuru. Na wala wewe huwezi kwenda kwa mganga kwa ajili ya kumzuru mume wako. Ila ninachokitaka mimi, ile ndoa ivunjike. Iwe mvua iwe jua.
Lakini niahidi kitu kimoja, kwamba Zomboko hawezi kuhudhurika na chochote kile kitakachoendelea huko.
Kwa hiyo hivi mimi naweza nikamzuru kakaangu?
Mimi mambo ya waganga kama nilivyokuambia, sijui moja wala sijui ndege wala sikio. Unaenda na hili, unapatikana na lile.
Wewe usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Shida yetu ni yule mwanamke tu na sio Zomboko. Hilo niachie mimi, hata usijali. Watu wanaishi mjini hawana kazi, hawana kibarua, wanakula na kodi wanalipa. Kwa hiyo kuhusu swala la mganga niachie mimi mtu wangu.
Sawa, wewe nijiandae na safari.
Wewe cha kufanya hapo, jiandae, kaa tayari, simu mkononi, safari ipo njiani.
Ndio tushazikaanga mbuyu. Lazima tuzile tu.
Jitahidi mpenzi wangu. Basi ndio hivyo, acha mimi niende.
Ah, kwa hiyo mimi jiandae na safari. Una mazito wewe. Ah bwana.
Ah, bye.
Karibu mpenzi wangu.
Ah, asante.
Nimekuja mpaka maskani kwako sikuoni. Hivi uko serious kweli na hichi kitu? Ah, mimi naona uko serious na hichi kitu. Hujui jinsi gani mimi nilivyokuwa na haraka. Nahitaji kupajua kwa haraka sana. Naona kama unanichelewesha. Yaani bado sijakuelewa kwa sababu kazi nishakupa ni muda mrefu. Na mpaka dakika hii sijajua A up to Z. Sasa mimi sielewi yani. Na naona unanichanganya tu. Na nimekwambia ni muhimu kupajua hiyo sehemu. Aya, okay fine, nimekuelewa. Hii namba inapokea? Sawa, nakutumia 500,000. 500,000 ukishanipa information nzima. Nakutegemea katika hili. Aya, poa.
Balansi kipimo, kuna mwenzako naye nangoja ni mfariji. Ningejigawa mara mbili kaningeweza, nibaki na wewe leo ingebidi. Uo wivu, uo wivu, usizidishe ukaniroga, ukapagawa wali wali mkavu, chonde usijimwaga mboga. Ae, eh. Mm, mm, mm. Wakiweza zimeniponza tamaa na joto la jiwe naliona, wakiweza inakatisha tamaa na siku hazirudi nyuma, wakiweza kutotashika tamaa, utawaza vipi?